Siku chache kabla ya Donald Trump kurejea madarakani, baadhi ya washirika wake wa chama cha Republican katika bunge la Marekani wameonya kuhusu ajenda ya rais mteule ya kupunguza kodi kwa kudai kuwa inaweza kuwa mwathirika katika soko la dhamana. Hayo yamesemwa katika mkutano wa faragha huko Capitol Hill katika baraza la wawakilishi, ambapo wamesema makadirio ya gharama euro 4 katika kipindi cha miaka 10 ijayo ya kupanua upunguzaji wa ushuru wa Trump wa 2017 yanaweza kudhoofisha uwezo wa serikali ya Amerika. Mwakilishi wa Republican Ralph Norman amesema juu ya mpango ulioandaliwa wa kuuza dhamana. Soko la dhamana la Marekani limekuwa likilenga zaidi utawala wa Trump ujao na washirika wake katika Congress, ambapo wanajitahidi kutunga ajenda pana ya Trump ambayo inajumuisha kufukuzwa kwa wahamiaji wanaoishi nchini kinyume cha sheria na ushuru mpya wa bidhaa zinazoingia. Licha ya hayo, bunge linakabiliwa na makataa ya mwaka juu ya kushughulikia kikomo cha deni la taifa baada ya kukataa jaribio la Trump mwezi uliopita la kuwataka wabunge kufanya hivyo kabla hajaingia madarakani. Hata hivyo, mavuno ya muda mrefu ya hazina ya Marekani yameongezeka hadi viwango vya juu zaidi, huku dhamana ya miaka 10 ikifikia kiwango cha juu cha asilimia 4.79%.